Kwa majina naitwa Sai Lameck Maitisela. Ninamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea huu mradi wa maji. Tulikuwa na shida sana kipindi cha nyuma, hasa akina mama ndio tunapata shida sana. Tulikuwa tunaamka saa 9, saa 10 tunaacha waume zetu kufuata maji mbali. Wakati mwingine tunakumbana na maafisi huko, watu walikuwa wanalalamiwa maafisi, ilikuwa ni shida.
Kwa majina naitwa Esther Fulano Hoe. Kwa kweli mimi ninashukuru sana, tulikuwa tuna shida mno ya kupata maji, tulikuwa tunalala kwenye visima, lakini sasa Mama Samia ametutua ndoo, tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Regina Boniface. Tulikuwa na bomba moja, tulikuwa tunalala bombani, na kila kaya tulikuwa tumepangiwa ndoo tatu tatu, hospitali ndoo sita. Sasa ukifikiria ukiwa na familia kubwa, hiyo ndoo tatu, hizo ndoo tatu hazitoshi. Sasa niliposikia kwamba mradi umekuja, nilifurahi sana, maana haya maji ni ya wote. Nashukuru sana kwa hilo.
Niwaombe sana wananchi wa Lyoma tutunze mradi huu na miundombinu yake yote, tulinde chanzo chetu cha maji mahali yanapotoka maji haya, tuhakikishe kwamba tunakuwa ni walinzi wa miundombinu hii. Lakini vile vile kwa sababu mradi huu bado uko kwenye kipindi cha matazamio, ni wajibu sisi sote kuhakikisha tunaangalia kila mahali ambapo panaweza pakawa pana tatizo. Mkiona msisite kutoa taarifa kwa meneja wa RUWASA, lakini hata kwangu mimi mwenyewe, ili mradi wenu huu uweze kuwahudumia kama ambavyo mlikuwa mmehitaji. Rais wetu na mbunge wenu wamesikia kilio chenu, na ndio maana wakawaletea mradi huu mkubwa. Tumeona tenki hili lina ujazo wa cubic mita 75. Ni tenki kubwa ambalo tunaamini kabisa kwa idadi ya watu waliomo kulingana na sensa ya watu na makazi ya 2022, tenki hili linawatosha, mnapata maji ya uhakika, na tutaona hata vile vyanzo